Ni kitu muhimu kwelikweli, na inawezekana pia ukikosa somo hili basi hutokuja kulipata tena hadi pale ambapo utakuwa ni muda wa kuuliza maswali.
Mm. Kabisa. Mhm.
Basi watakuja kuelezea tena, lakini kwa leo tuanzie hapo kwanza. Karibuni sana. Tuanze kule kwa under 18.
Mhm.
Wasema ladies first.
Mimi nijitambulishe tu kwa majina, naitwa Fire Constable Catherine Sambagi, ni afisa habari msaidizi.
Mi naitwa Koplopo Mtani Masungwa, ni afisa habari zimamoto na uokoaji Katavi. Yes, asante.
Sawa, karibu.
Kama alivyotambulisha hapo dada yangu Lilian, leo tutazungumzia nini maana ya moto wa misitu au moto wa misitu.
Sawa.
Yes, tumekuwa na aina nyingi ya mioto, tumekuwa tukizungumza hapa, lakini sasa huwa inategemeana na maeneo.
Mm.
Kila eneo lina aina yake ya moto, lakini pia lina utaratibu wake wa uzimaji. Sasa tuzungumzie moto wa misitu. Tunaambiwa kwamba moto wa misitu huu ni moto usiodhibitiwa ambao hutumia maeneo makubwa ya misitu au aina zingine za mimea, si ndio? Yes, au aina nyingine wanasema nyingine za mimea. Sifa ya kuwa moto ambao nyenzo zinazowaka ni kuni na tishu. Umeona?
Ndio.
Kuni na tishu. Lakini mmea na upepo huingilia katika ukuaji wao. Kwa sasa tumeona kwamba kwenye moto wa misitu huu ni moto ambao tuseme unakava eneo kubwa. Ni moto ambao unakuwa unawaka kwa eneo kubwa sana.
Mm.
Lakini pamoja na kuwa unakuwa unawaka kwa eneo kubwa, kinachokuwa kinaungua inakuwa ni kuni, kwa maana ya ile miti pamoja na tishu. Tishu ni tuseme ni yale majani yale yanayokuwa yamedondoka, yale masalia ya mimea, yale majani pamoja na nyasi zile nini, vile ndio zinaitwa tishu.
Mm.
Kwa hiyo sasa utaona kwamba ili uweze kuitwa moto wa misitu utakuwa na mfumo huo kwamba wenyewe unakava eneo kubwa, unawaka kwa spidi, lakini ukiwa unasafirishwa na nini? Na upepo. Kwa hiyo huo ndio moto wa misitu. Beni, umeelewa vizuri hapo?
Tuko sawa.
Aha, sawa. Kwa hiyo ukiulizwa moto wa misitu, kifupi tu utasema ni moto ambao unawaka kwa eneo kubwa, sawa, unakava eneo kubwa kwa wakati mmoja, lakini pia ukisaidiwa na upepo.
Eh,
Umeona, upepo ndio unakuwa unausafirisha kwa spidi kubwa sana, lakini kinachokuwa kinawaka tumesema ni kuni pamoja na tishu.
ni hizo tishu sasa.
Sasa unaweza ukajiuliza tishu ni nini? Ndio maana nimejaribu kudadavua kwamba tishu wanazungumzia kitu gani.
Mm.
Lakini katika huu moto tunajua kwamba moto lazima uwe na aina zake. Sasa kwenye moto wa misitu huwa kuna aina tatu za moto wa misitu.
Sawa.
Yes, aina hizo ya kwanza tunasema ni moto wa uso, aina ya pili nasema ni moto wa taji, aina ya tatu tunasema ni moto wa chini ya ardhi.
Mhm.
Hapo unahitaji udadavuzi nani Beni?
Yani inatakiwa kuchimba kidogo kwa sababu anayetusikiliza huyo ili aweze kupata vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mbona unashangaa shangaa? Yes. Sawa. Sasa tunasema kwamba aina ya moto wa uso. Ya tuingie kwenye aina ya moto wa uso. Anasema aina hii ya moto huenea haswa juu ya uso wa ardhi, ikichoma mimea yenye, ngoja kidogo hapa.
Mhm. Sawa, weka mambo sawa.
Ikichoma mimea ambayo sana sana hii tunasema ni ile mioto inayowaka ikiunguza vile wanasema vichaka, aina ya vichaka vile, yes.
Mm.
Kwa hiyo huu ndio unakuwa moto wa uso. Moto wa uso maana yake unachoma kitu ambacho kinakuwa kinaonekana, lakini wanasema unakuwa sana kwenye mioto ile ya vichaka, kwenye misitu. Tunajua kwenye misitu kuna sehemu unakuta kuna mkusanyiko wa vile vichaka, lakini kuna sehemu nyingine nyasi zinakuwa zile ziko scattered, hata miti inakuwa iko scattered mbali mbali, Samahani, maana mwingine anaweza msemo hapo asielewe.
Ndio.
Za Kiingereza scattered nini?
Mbali mbali kidogo, sawa. Kwa hiyo sasa huu hapa wa uso wenyewe unakuwa unawaka, lakini ukielekea sana kwenye vile vichaka ndio tunaita moto wa uso, sawa.
Mhm.
Lakini kuna moto wa kombe. Huu tunasema unatokea katika maeneo yenye miti ambapo miti ina taji za karibu sana na moto. Umeona sasa hii Maana yake miti ni ile miti ambayo tunasema inakuwa imefanyaje? Imefungamana.
Mm.
Mm.
Yes, miti ambayo iko karibu karibu. Hii ndo moto wa kombe. Kwa hiyo sasa kwenye msitu moto huo sasa ndo unakuwa unawaka kwa spidi kubwa kwa sababu miti imesogeleana, iko karibu karibu. Umeona eh? Kwa hiyo utaona kwamba hiyo ni tofauti na moto ule wa vichaka.
Mm.
Tumezungumzia kwamba kwenye moto wa vichaka, vichaka si vinakuwa viko mbali mbali. Kwa hiyo unaweza ukakuta pale kuna moto mwingi unawaka kwenye kichaka, lakini sehemu nyingine moto hamna. Sasa huu hapa moto wa kombe wenyewe, kwa sababu miti inakuwa imefungamana, maana yake ukianza kuwaka na unachochewa na upepo kusafiri, maana yake unakuwa unaenda kwa spidi kubwa, na poli lote kama ni poli linakuwa inafanyaje, linaungua kwa wakati mmoja. Lakini hapa tunasema tuna moto wa chini ya ardhi. Moto wa misitu ya chini ya ardhi hufanyika haswa katika maeneo yenye mchanga wenye vitu vingi vya kikabonia.
Mhm.
Maana yake sasa hapa tunajua kwenye msitu kunakuwa na miti ambayo inakuwa imedondoka kwa muda mrefu, si ndio?
Mm.
Ndio.
Yes, imekaa kwa muda mrefu, inatengeneza ile hali ya kuoza, inatengeneza ile carbon wanasema, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa wanasema moto wa chini ya ardhi mara nyingi kukiwepo na hiyo hali, ndo wenyewe unafanyaje? Unawaka kwa spidi kubwa, kwa sababu vitu vingi vinakuwa vimekusanyika. Kwa hiyo pale kutakuwa na tishu zilishaanza kuoza, kutakuwa na miti yenyewe ambayo inatengeneza ni kuni, kutakuwa na nyasi, kutakuwa sijui na mizoga ambayo ishakuwa imeoza mle ndani.
Mm.
Kwa hiyo inavyokuwa inatengeneza ile kabonia, maana yake inawaka kwa spidi kubwa, kwa sababu si hii kwenye kabonia, maana yake kunazalisha joto. Joto linakuwepo la kutosha.
Mm.
Kwa hiyo kama joto linakuwepo la kutosha, wakati huo tuna hewa ya oksijeni, wakati huo chakula ndo hicho, mimea yenyewe, maana yake moto huu unazidi kufanyaje? Kushamiri na kuendelea kuwaka kwa spidi kubwa.
Okay.
Naomba uniulize swali.
Sawa. Sasa moja ya kitu ambacho nilikuwa najiuliza Ben pamoja na John kasema moto wa misitu, moto huu unakuwa unawaka sana.
Yes.
Tumeangalia aina za mioto hiyo.
Yes, yes.
Huu moto unakuwa unawashwa na binadamu au ndio ule unawaka wenyewe tunakuta umeshaanza kuwaka?
Ah, okay, sawa. Hii mioto inategemea. Kuna moto ambao unaweza tunajua kwamba kuna mioto ambayo inawaka yenyewe, lakini kuna mioto ambayo inaanzishwa na binadamu.
Mm.
Tukiangalia kwenye vyanzo vya moto pale tunajua kwamba kuna aina mbili kuu ya vyanzo vya moto. Nyingine zile huwa ni tuseme ni nini? Tunaita Roman, sijui Roman, sijui A, hii Roman 1 A C, yeah,
Mm.
Vipengele.
yes, Kiswahili kizuri vipengele.
Mm.
Lakini ukiangalia aina za vyanzo vya moto sana sana ni shughuli za binadamu
Mbili.
Mm.
Mm.
pamoja na majanga ya asili.
Mhm.
Umeelewa eh?
Mm.
Mm.
Sasa ukija kwenye shughuli za binadamu ndio utasema sijui kuna mishumaa, utasema wivu, utasema nini, tunasema hujuma, utasema nini.
Mm.
Yaani hiyo zote ni shughuli za binadamu. Lakini ukija kwenye majanga asili ndio utasema mambo ya volkano, utasema mambo ya radi na vitu kama hivyo, si ndio?
Mm.
Mm.
Ehe. Sasa huu moto tunaozungumzia huu unatokea katika nyanja zote mbili. Yawezekana ukawa umeanzisha wewe binadamu. Ukianzisha wewe binadamu kwenye shughuli za binadamu ndio zikapelekea moto kuwaka wa misitu, maana yake vinavyowaka ni vile vile, si vipo tayari.
Mm.
Kwa mfano kama ni hizi nani tishu zipo, kama kuni zipo,
Ndio. Mm.
Mm.
joto lipo, vilikuwa vinasubiri tu sosi. Sosi imepatikana, kwa hiyo lazima moto utaendelea kuwaka.
Moto utaendelea
Hata kama ni shughuli, ni majanga ya asili yamesababisha, bado mwendo ni ule ule, kwa sababu chakula cha moto kiko vile vile, na kama ni msitu umefungamana bado ni vile vile.
Mm.
Kwa hiyo sasa moto wa namna hii unapotokea, cha kwanza kabisa tunasema lazima mtu huo unajua walau zile njia za awali, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama njia za awali hauzifahamu, cha kwanza kabisa ukishaona issue kama hii inatakiwa upige namba ya dharura.
Mm.
Lakini pamoja na kuwa utakuwa unajua njia za awali za kuweza kupambana na huu moto, bado unatakiwa upige namba ya kwetu ya dharura kwa ajili ya kuita wahudumu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ili waje wakusaidie kufanyaje kupambana na ule moto.
Namba ya dharura.
Wewe utaendelea kukabiliana nao kwa kutumia hatua zote. Mfano, kuna kuzima moto wa misitu kwa kutumia labda fire beater.
Mm.
Fire beater kwenye wengine wanasema njia za asili zile ni kukata ile miti majani yale, unakuwa unatumia ule mfumo wa kuchapa ule moto, si ndio?
Mm.
Mm.
Unakuwa kama unachapa. Lakini pia unatakiwa utengeneze njia. Umeona?
Kwa hiyo kwenye misitu mle kunatakiwa kuwe na zile fire blank, njia zile, lakini njia nazo zina upana wake, sio utengeneze kichochoro. Kwa hiyo zile njia zinatakiwa ziwepo. Lakini sasa kama imetokea kwa haraka hivi vitu vyote havipo, maana yake hakuna namna zaidi ya kufanyaje, ya kupiga namba ya dharura ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ajili ya watu kuja kuzima. Kwa sababu sisi tunapokuja, hata kama hujatengeneza njia, maana yake sisi tutakuja na gari ambayo inaweza ikafanyaje, ikazunguka maeneo yote ambao wewe huwezi ukatengeneza njia kwa haraka haraka. Lakini tunaona moto wa misitu kama umeshika eneo kubwa, tunaona uzimaji wake unakuwa sio kidogo, na uwezo ukazima labda kwa siku moja, unaweza ukachukua hata siku mbili tatu.
Mm.
Nafikiri tuliwahi kushuhudia pale Kilimanjaro, Moto uliwaka wa pale mlimani Kilimanjaro, watu wamezima siku nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo wenyewe unakuwa unaendelea kuwaka taratibu. Maana yake kinachotokea unajua ni nini?
Mhm.
Huu moto unavowaka, ukifika kwenye moto wa kombe, maana yake unaongeza speed.